Cheza maridadi katikati pale. Ndosha tena Biemekano. Kyombo Habibu. Habibu Kyombo anajitangulizia. Mwamuzi anasemaje? Foul ni nje. Alijitangulizia ile. Akaingia pale mzima mzima Shadrack Ntabindi. Gadiel kapiga moja kwa moja. Oh, goli! Kipa alikuwa anataka kudaka, mpira umempita katikati ya miguu yake na anaandikia Singida Big Stars wanatangulia. Dakika ya 18. Gadiel Michael free kick yake ambayo ilionekana dhahiri golikipa anaidaka. Imemteleza, sijui. Bahati mbaya, sina hakika. Tunachojua ni kwamba mpira umekwenda kwenye nyavu kutoka kwenye mikono ya golikipa. Ulikuwa ni mpira wa kukamata tu. Kwa nini umempita anajua mwenyewe. Wanatangulia Singida Big Stars. Rusha tena Omari Kindamba. Na ikataa Gadiel. Ndosha Marouf Tchakei. Inatupa kwenye njia ndani kule. Wait and see inafanya kazi. Kyombo piga chenga, golikipa hayupo. Nafasi ile sasa kwa Singida kupata goli la pili. Tafanya nini? Marouf Tchakei ndani ya boksi, goli la pili. Lilionekana dhahiri kabisa. Lilikuwa linaonekana dhahiri kwamba hili linakwenda kuwa goli baada ya golikipa kukubali kutoka umbali wa zaidi ya mita 20. Marouf Tchakei linakuwa goli lake la 4 kwenye msimu huu wa NBC Premier League. Wana mtindo mpya kushangilia bila shaka. Marouf Tchakei amecheza ligi ya Kongo, kwa lazima kidogo mauno ya usike. Amefungwa magoli 5. Ajitazame. Duke Abuya aliamua kuondoa ule mtego wa kuotea baada ya Elvis Rupia kuwa kwenye eneo kubwa zaidi ya kuotea, akaachana na ule mpira upite kama ulivyo. Na kanuni namtaka mwamuzi msaidizi inaitwa wait and see, subiri mpaka mtu auguse ndo uamue. Gadiel Michael ameikunja nzuri ndani kule, gonga kichwa kile, oh, goli la tatu! Ni goli la tatu kwa Singida Big Stars, lakini pia ni goli lake la tatu kwenye msimu huu wa NBC Premier League. Ya kutuonyesha Gadiel alitumbukiza ndani kule, akaiparaza ile Kyombo, kaenda kutembea kisela pembeni huku. 3-0 wanaondosha Singida. Pigwa shuti lingine tena, baba na babatiza, wanaweka kwenye nyavu wakitegemea pengine angekuwa kwenye eneo la kuotea, wanaambiwa hapana, ni Adamu Adamu yule. Wakati mikono inaonyesha kwamba ni offside, anaongeza account kwenye kibubu chake cha magoli kutoka magoli 2 sasa na yeye anaingia kwenye orodha ya wachezaji waliofunga magoli 3. Hakukata tamaa wala kuangalia watu wanaomba offside. Na sasa ni taratibu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.